Umewahi kusikia watu wanasema, tatizo si kupata pesa, tatizo ni kutunza na kuziendesha. Ukweli ni kwamba saikolojia ya hela ndio inawashinda wengi. Ndio maana watu wengi wanaweza kupokea mshahara mkubwa, bonus au hata jackpot, lakini baada ya miezi michache wako kwenye hali ile ile ya stress na madeni. Leo na kushika mkono ni kufundishe njia sita za kisaikolojia za kudhibiti pesa ukianza kuzipata. Hizi sio nadharia za kifedha pekee, bali ni mindset na mbinu zinazotumika na matajiri na watu wanaofanikiwa kifedha duniani. Na kumbuka, njia ya sita ndiyo nguzo inayoweka foundation ya uhuru wa kifedha. Ukishika hii, hutawahi kurudi nyuma. Kabla hatujaanza, bonyeza subscribe, gonga alama ya kengele, like video hii na uishare na mtu ambaye anaanza safari ya kifedha. Kila wiki kwenye Fikra Chanya tunaleta saikolojia plus mindset strategies zinazokupa nguvu ya kuishi kwa heshima na mafanikio. Hebu tuanze. Moja, tenganisha mtindo wa maisha na kipato. Lifestyle inflation trap. Lifestyle inflation ni mtego wa ego. Kadri kipato kinavyoongezeka, ubongo unataka kuonyesha status, magari mapya, simu mpya, fashion ya gharama. Takwimu zinaonyesha American Psychological Association 2022, asilimia 65 za watu hupandisha gharama za maisha ndani ya mwaka wa kwanza baada ya kupata kipato kipya. Mfano, mtu alipandishwa cheo, akaongeza mshahara, lakini badala ya kuwekeza, akachukua mkopo wa gari jipya. Baada ya mwaka, bado hana akiba. Ukidhibiti lifestyle inflation, unajenga freedom gap kati ya mapato na matumizi. Mbili, lipa madeni yenye riba kubwa haraka. Madeni ya riba kubwa, mfano mikopo ya haraka au credit cards, huleta anxiety, guilt na hupunguza uwezo wa mtu kupanga maisha. Ubongo huishi kwenye survival mode badala ya growth mode. Takwimu za World Bank 2023 zilionyesha zaidi ya asilimia 47 za watu wanao madeni ya riba kubwa hupata tatizo la usingizi kutokana na stress ya kifedha. Mfano, ukilipa mikopo ya asilimia 25 interest kabla ya kuwekeza ni kama kupata return ya asilimia 25 guaranteed. Hii ndio detox ya kifedha. Tatu, jenga mfuko wa dharura, emergency fund. Akiba ndogo, hata miezi 3 ya matumizi, hupunguza cortisol, stress hormone. Unakuwa na utulivu wa kiakili kufanya maamuzi bora ya kifedha. Takwimu za National Bureau of Economic Research 2021 zilionyesha watu wenye emergency fund walikuwa na stress ya kifedha asilimia 42 chini ya wale wasio na akiba. Mfano, mgonjwa wa ghafla, ajali ndogo au kufutwa kazi, emergency fund inakupa ulinzi. Akiba ni psychological safety net. Nne, fanya automation ya akiba, save without thinking. Ubongo unachoka kwa maamuzi, decision fatigue. Ukitegemea nidhamu pekee, mara nyingi utakula pesa. Takwimu za Behavioral Economics Research, watu wanao automate savings huokoa asilimia 60 zaidi ya wale wanaotegemea nidhamu ya kila mwezi. Mfano, weka standing order, kila mshahara unapoingia, akiba inajituma bila wewe kuamua. Automation inageuza saving kuwa habit, sio mzigo. Tano, weka pesa zako kwenye vyanzo tofauti, diversification. Ubongo una hofu kubwa ya kupoteza, loss aversion. Hii ndiyo sababu watu hukimbilia panic wakiona market imeshuka. Lakini ukiwa umediversify, hofu inapungua. Takwimu za Fidelity Investment Report 2022 zinaonyesha portfolio zilizokuwa na diversification nzuri zilipunguza risk ya hasara kwa asilimia 30 ikilinganishwa na portfolio zenye single asset. Mfano, usiweke mayai yote benki moja au biashara moja. Changanya kati ya stocks, real estate na biashara ndogo. Diversification equals confidence ya kifedha. Sita, fungua akaunti tofauti, mental accounting. Daniel Kahneman, Nobel Prize winner, alionyesha kuwa ubongo hupenda mental buckets. Ukichanganya pesa zote, hutajua mipaka. Mfano, akaunti ya matumizi binafsi, akaunti ya akiba, akaunti ya uwekezaji. Ukiweka mipaka, unajizuia kisaikolojia kutumia akiba kama hela ya starehe. Takwimu za utafiti wa Gallup 2020 zilionyesha watu waliokuwa na akaunti tofauti walikuwa na asilimia 35 higher financial stability kuliko wale waliokuwa na account moja tu. Mental accounting equals clarity ya kifedha. Hizo ndizo njia sita za kisaikolojia za kudhibiti pesa ukianza kuzipata. Sasa swali ni hili, ni ipi kati ya hizi utakayoanza nayo wiki hii? Andika jibu lako kwenye comments hapa chini, maana kuandika kuna kuweka accountable. Kumbuka, pesa ni reflection ya mindset yako. Ukishinda saikolojia ya hela, utashinda mchezo wa maisha. Usisahau kusubscribe kwenye channel ya Fikra Chanya, bonyeza kengele, like video hii na uishare na mtu mmoja ambaye anaanza safari ya kifedha. Maarifa yako, hatma yako.